Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Africa TV2 popote pale ulipo, nikutakie Ramadhani njema na nikuombee kwa Manani aweze kuitakabalia, aweze kuikubali na kuitakabali saumu yako na ibada zingine unazozifanya ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Ukiona vazi hili liko katika mwili wa mzee wa utumishi, ukipenda muite Ibrahim Musa yule, ndio ujue ni wa wasa wa mapishi umewadia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Karibu sana katika AfriChef ya Africa TV2. Leo ni siku nyingine, tutakuwa na pishi lingine. Tuko na Chief Siraji. Bwana kwema?
Naam, naam. Namshukuru Allah kabisa kabisa.
Salama kabisa. Ona Ramadhani ndio inazidi kuyoyoma hivyo.
Naam, inatuacha kiasi chake.
Inazidi kutuachacha.
Naam, naam.
Sisi ndo inatuacha au sisi ndo tunaiacha?
Na nahisi sisi ndo tunaiacha.
Sisi ndo tunaiacha kwa sababu yenyewe bado ipo.
Naiacha yenyewe bado ipo. Naam, itarudia tena.
Huenda mwakani ikarudi, sisi tukawa hatupo.
Tumeondoka. Naam.
Mambo ya uhai Mungu ndo ajuaye.
Naam.
Karibu sana Chifu na watazamaji, karibuni. Leo kuna pishi gani?
Leo sijawaandalia pishi la kupika, ila leo nimewaandalia kinywaji.
Leo sio pishi la kupika, kinywaji.
Kinywaji chenye afya ndani yake. Leo nitawatengenezea juisi ambayo inasaidia kurudisha afya, juisi ambayo inaongeza damu.
Mambo.
Leo nitaandalia health juice.
Mimi naomba tu kitu kimoja watazamaji, kwa kuwa haihitaji mambo mengi, wao washike tu kalamu na kidaftari, hakikishe iftari ya leo hii juisi haikosi.
Naam. Na akosi.
Au unasemaje?
Sawa sawa kabisa.
Basi uwanja ni wako.
Naam, karibu sana.
Asante. Mtaalamu, naona kuna vikombe viwili hapo viko tayari.
Naam, naam.
Moja rangi yake ni nyeusi, nyingine ni orange au njano.
Hii ni tuseme ni orange kidogo.
Orange.
Naam, naam.
Naona sielewi elewi ni juisi ya aina gani. Karibu tujuze nini na nini kipo hapo.
Asante sana. Tutawajuza. Ndo kama awali nilivyowaambia, leo nimewaletea kinywaji cha health juice. Kwa hiyo hii juice ni nzuri sana. Inaongeza damu, inarudisha damu haraka, health juice.
Inaitwaje juisi? Health juice.
Naam. Kwa hiyo hii inaongeza sana damu haraka.
Sawa sawa.
Na ni nzuri kutumia hata watoto, wa mama, wa baba, ni nzuri zaidi.
Nzuri.
Na mahitaji yetu ni kama yafuatavyo.
Ngoja nikae makini kabisa nichukue.
Hapa nina sahani yangu hii, nina beetroot.
Beetroot.
Beetroot ama wenyewe wanaitaga sijui kiazi cha damu, sijui kiazi chekundu kwa Kiswahili wanajuaga. Pili hapa nina karoti.
Carrot.
Naam, hapa nina karoti. Hapa nina rosera au wanaitaga nini, choya, au wenyewe wanasemaga yale maua ya damu.
Soya. Maua ya damu.
Maua damu pia nayo yanatumika. Nina sukari kidogo kwa ajili ya flavor. Kwa atakayependa anaweza kuweka sukari kupata flavor.
Sukari.
Naam.
Sawa sawa.
Hapa nina passion. Hii sijui wenyewe wanahitaji kwa Kiswahili ile tunda. Maana mimi toka nazoea naita passion, na hiyo nayo passion.
Passion, passion.
Sawa. Kwa hiyo baada hapo, pili hapa nina avocado au parachichi.
Sawa. Avocado. Parachichi.
Naam, tatumia na parachichi.
Sawa sawa.
Na hii hapa inaonekana hapa, hii ni passion juice ambayo tayari nili blend kidogo na nikachuja mbegu zake tayari kwa matumizi. Na hii hapa inaonekana hapa ni hii choya ambayo nilichemsha maji kidogo ya moto, yachemka kabisa vizuri, alafu unachukua yenyewe na iloweka pale.
Oh, tayari. Kwa hata yule ambaye atahitaji kuandaa anahitaji achemshe maji kwanza.
Achemshe maji, japokuwa wengine wanachemshaga moja kwa moja, lakini sio vizuri.
Sio vizuri.
Vizuri zaidi uchemshe maji achemke vizuri, unaweka pembeni, unachukua hii choya yako unaiweka pale ndani ya dakika 15 unaichuja. Kwa hiyo unakuwa tayari umepata.
Asante sana.
Na hizi ni karoti ambazo mimi nimegrate kwa wepesi wa kusaga.
Carrot. Sawa sawa.
Nimegrate kabisa kwa wepesi wa kusaga. Na hizi ndo kiazi damu changu ambayo nimekatakata kwa ajili ya kwenda kusaga. Kwa sasa tutafatana kwa pamoja ili tuone tunaipataje juisi yetu.
Sawa sawa. Juisi yetu.
Naam.
Sawa.
Kwa sasa mimi natumia blender kwa ajili ya kusaga juisi yetu.
Basi Sisi tunachosubiria hapa tupate juisi ya iftari leo.
Naam, naam. Kwa hiyo unaweza ukaanza tu chochote unachokipendelea. Kwa hiyo mimi nitaanza kuweka avocado langu. Ila matumizi ya avocado yasiwe makubwa sana kwa sababu avocado yenyewe ni nzito. Kwa hiyo juisi isije ikawa nzito zaidi.
Oh. Nzito zaidi.
Kwa hiyo unategemea mwenyewe, ukipenda nzito sawa, ukitaka kidogo iwe nyepesi basi avocado utaweka kiasi kidogo, kwa sababu kiazi chenyewe nacho kina asili ya uzito.
Sawa sawa.
Kwa hiyo baada hapo nitachukua tena mchanganyiko wangu wote. Baada hapo nitaweka juisi zangu na kisha sasa nitaweka sukari yangu ni blend moja kwa moja. Sasa nikishamaliza hapa nitaenda kublendi. Kwa hiyo maji inategemea na wingi wa vitu, mchanganyiko wa vitu vyako. Kwa hiyo mwingine anaweza akapenda anataka juisi iwe nyingi kidogo, kuongeza idadi ya maji kidogo, lakini kama mimi nimependa juisi kidogo iwe nzito, na nitaangalia ninavyo blend, ikiwa nzito zaidi utaongeza basi maji.
Sawa sawa.
Sasa hapa juisi yetu iko tayari, isha blend.
Iko tayari yo?
Kwa hiyo wengine wanaopendelea wanachuja, lakini uzuri zaidi usichuje, kwa sababu hii ni juisi ya afya, basi unaitumia tu kama ilivyo.
Usichuje. Oh. Kitu mbona ina mandhari nzuri kuliko baadhi ya juisi ambazo nazijua mimi. Bana.
Hii ndio maana tukaita health juice, na ndio maana inafanya inarudisha damu haraka, na mtumiaji akitumia basi damu kidogo, Mungu anajalia inazidi haraka
Damu haraka. Kwa wale watoto wetu ambao wanasumbuliwaga na damu badala
damu. Naam, wale wakina mama nao na basi inasaidia zaidi.
na mama, saidia sana.
Naam. Kwa hiyo hapa juisi yetu imekamilika
Iko tayari kwa ajili ya kunywa.
kwa ajili ya kunywa.
Mtazamaji wa Africa TV2, hakikisha leo hii iftari yako ama daku yako isikose juisi ya health, au sio?
Naam, isikose.
Juisi ambayo maandalizi yake na utengenezaji wake ni simple kabisa, kama ambavyo ameweza kutuelekeza na kutuambia nini na nini ambacho kinatakiwa kiwepo. Hebu tumkumbushe haraka haraka kwa yule ambaye anaitizama juisi iko tayari hapa, nini na nini kimehusika hapo mpaka juisi yetu ikawa ina muonekano huu ambao unavutia kabisa na tayari kwa ajili ya kunywa.
Hii juisi mpaka inakamilika hapa nimetumia avocado, choya au rosera, karoti, beetroot au kiazi damu pamoja na passion na sukari. Naam.
Ndio ikaa iko tayari.
Ndio ikaa iko tayari.
Mtazamaji wa Africa TV2, mimi juisi kila siku naambieni hivi, muda wa kufuturu mnitafute, lakini juisi leo msinitafute jamani. Mimi nitajua naifuturia wapi.
Naam.
Bwana Siraji, nakushukuru sana chifu.
Naam. Asante sana.
Hii leo ndo nikisikia mwadhini tu, hii ndo leo itakuwa kifungua kinywa changu panapo majaliwa Mwenyezi Mungu.
Inshallah, inshallah.
Maana hapa mambo ya damu bila shaka yanakaa sawa kama ulivyosema.
Damu inazidi haraka.
Mtazamaji wa Africa TV2, pishi la leo kama alivyotujuza pale awali, ataenda kutuonyesha namna ya kutengeneza health juice ambayo iko tayari hapa kwako mtazamaji, kama unavyoweza kuiona. Mimi sina la ziada, pamoja na Chief Siraj Saidi. Una lolote la kuambia watazamaji?
Nawatakia mfungo mwema wa mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Wasiache kunywa juisi ya
Health juice kwa afya zaidi.
kwa afya zao.
Bye bye, tutakuwa tuna la ziada, tukutane tena katika kipindi kijacho. Leo pishi lilikuwa ni la juisi. Hakikisha unayo katika iftar yako, unayo katika daku lako, au kwa mtoto au kwa mama, kwa yote ambaye ana changamoto ya kuhitaji kuongezea damu, basi juisi ni muafaka kabisa. Tukutane wakati ujao. Bye bye.